Mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba na Young Africans umemalizika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya jana, kwa wenyeji Simba kushinda mabao 2-0 na kufuta uteja wa takriban siku 1520. Mabao ya wekundu wa Msimbazi Simba yamefungwa na beki Henock Inonga Baka dakika ya pili ya mchezo, huku Kibu Dennis Prosper akifunga bao la pili kwa shuti kali lililomshinda mlinda mlango wa Young Africans Djigui Diarra dakika ya 32 ya mchezo na kufanya mchezo huo kumalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kupata ushindi wa mabao 2-0. Ushindi huo unawafanya Simba kupunguza gap la alama dhidi ya watani zao Young Africans baada ya kufikisha alama 63 katika msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania. Ni rasmi sasa Simba yuko tofauti ya alama 5 dhidi ya wananchi wenye hasira kali Young Africans katika mazingira ambayo yapo. Huu ni mchezo wa 110 baina ya timu hizi kukutana katika ligi kuu bara tangu mwaka 1965, ambapo kati ya hiyo Yanga ikiwa imeshinda mara 38, Simba ikishinda mara 32 na mechi 40 zikiisha kwa sare katika kile ambacho kinaonekana. Katika michezo hiyo 110, safu ya ushambuliaji ya Yanga ndiyo ambayo imekuwa tishio tofauti na kwa wapinzani wao, kwa sababu imefunga jumla ya mabao 113 huku Simba Sports Club ikifunga 103 na mabao 9 kati ya 14 yaliyofungwa katika mechi 11 zilizopita za ligi kuu bara baina ya timu hizi yamewekwa kimiani na wachezaji wa kigeni, huku watano tu au matano tu yakifungwa na wachezaji wazawa. Kwenye line tunaungana na mchezaji wa zamani wa Young Africans Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya. Karibu sana kwenye Sports Box asubuhi hii, na tunaomba kufahamu mtazamo wako. Unadhani Young Africans wamekwama wapi kiasi cha kupoteza mbele ya Simba katika mchezo ambao takwimu ama macho ya wadau mbalimbali yalikuwa yanawaainisha wao kwamba wanaingia kama hot cake ya kuweza kupata matokeo mbele ya Simba?
Gemu ya jana kwa jinsi nilivyoiona ilikuwa ni gemu nzuri, lakini ndio hivyo imetokea iliyotokea.
Unadhani nafasi ya Young Africans kuingia kwa kujiamini kwa kiwango kikubwa ni kwa namna gani imeweza kuwagharimu katika mchezo wa jana?
Hicho ndio kilichowagharimu nadhani, kuanzia washabiki, wachezaji waliingia na confidence kwa 100% wanaenda kupata matokeo katika game. Nadhani hicho ndio kilichowaathiri zaidi, na kingine kilichowaathiri, ujue jana hali ya hewa kidogo ilikuwa sio nzuri, ulikuwa ni mpira wa mvua. Sasa Yanga wakataka kucheza kwa maelekezo. Sasa mipira mingi ikawa inaharibika, yani kutokana na uwanja ulikuwa sio rafiki sana yani.
Yeah.
Maana yake Simba waliingia kwa tahadhari, ndio maana walikuwa mipira mingi, kwa kuwa na hali ya hewa ilikuwa si nzuri uwanjani, maana uwanja ulikuwa umeloa, mipira mingi walikuwa wanaipeleka mbele. Sasa Yanga wakataka kucheza mpira wao wa kawaida yani. Mipira mingi ikawa inanaswa, lakini Simba walikuwa zaidi mipira wanaipeleka mbele, ndio iliyopelekea na wakapata magoli mawili haraka haraka yani.
Na namna ambavyo Yanga wanacheza huwa wanagawa kipindi, kwa maana dakika 15 za kwanza ili waweze kukufunga wewe, 15 za pili pengine wadhoofishe mpira ama wacheze namna ambavyo wao wanataka, lakini ilikuwa tofauti pia. Inawezekana bao la mapema ambalo lilifungwa jana lilivuruga kabisa mipango ya wachezaji na benchi la ufundi.
Ni kweli ujue katika hizi gemu kubwa unapofungwa goli la mapema zaidi, maanake ukija kaangalia goli limefungwa dakika kama ya kwanza au ya pili tu.
Yeah.
Sasa liliharibu kabisa mipango yote, lakini naweza nikasema kitu kikubwa ambacho kiligharimu Yanga, ujue wachezaji waliingia na confidence sana yani. Ujue wameingia kwa kutoiheshimu Simba yani. Simba wameingia kwa kuiheshimu Yanga yani. Ndio maana walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, lakini naweza nikasema yote kwa yote hii itakuwa ni funzo yani kwao yani. Kwa kuwa wanaenda kucheza sasa mechi ya kimataifa, maanake hata ukija kaangalia hii mechi inayokuja ya kimataifa watu kama wamejenga confidence sana yani. Sasa naweza nikasema hii inaweza ikawa ni fundisho kwenda kucheza kwenye hii mechi ya kimataifa kwamba mpira unapocheza na mwenzako inatakiwa umuheshimu kwa kuwa unacheza na mkubwa mwenzako yani.
Yeah.
Sasa naweza nikasema hii game ya jana imekuwa ni fundisho yani.
Na unadhani Simba wao walifanikiwa wapi zaidi katika kuhakikisha wamewawini Yanga na hatimaye imekuwa pia?
Simba waliingia ujue kwa kuiheshimu Yanga, kwa kujua kabisa tunaenda kucheza na mkubwa mwenzetu yani. Kwa hiyo waliingia kwanza kwa tahadhari ya hali ya juu sana, kutokufanya makosa yani madogo madogo yani. Ndicho kilichowasaidia Simba. Maanake ukija kaangalia Yanga wamekuja kushtuka kipindi cha pili ikiwa too late. Sasa Simba ikawa sasa wamesharahisisha kazi kipindi cha kwanza, wakawa wanaokoa tu mipira yani, wanapiga tu mipira yani. Nadhani hii inaweza ikawa ni fundisho kwao yani.
Na Mwalimu Robertinho na Mwalimu Juma Mgunda walisikika wakazungumza kuhusiana na mabadiliko ya goalkeeping. Ali Salim bwana mdogo alipata nafasi ya kucheza. Wewe kwako ulikuwa surprise kwa namna gani kumuona bwana mdogo akicheza mbele ya walinda mlango wenye uzoefu kama Beno Kakolanya ambaye alikuwepo kwenye benchi la ufundi, lakini Manula ambaye hakuwepo kutokana na majeraha?
Ujue bahati nzuri, ujue hizi mechi kubwa, mimi huwa nasema huwa zina uwezo wa kumpaisha mtu au kumbomoa. Maanake nakumbuka hata miaka ya nyuma kuna game moja Simba walimpanga kijana fulani anaitwa Manyika, mtoto wa Manyika yani.
Ya Manyika Junior.
Ilikuja ikananii sana yani, ikampaisha sana yule mtoto. Sasa ujue kwa mchezaji anapopewa game kubwa kama ile, kwa vyovyote na yeye anataka kutengeneza jina, na kweli kwa kija kaangalia katika game ya jana, hakuna mtu ambaye alitarajia kama golikipa yule wa Simba anaweza akadaka kwa umaridadi kama aliodaka jana yani.
Yeah.
Sasa naweza nikasema ni kitu ambacho yani kimeshaanza sasa hivi kumjengea na yeye confidence ya kucheza mechi ya aina yoyote yani.
Utofauti sasa kwenye resi ya ubingwa ni alama 5 baina ya Yanga na Simba. Unalizungumziaje hili? Maanake ni rasmi Simba amerudi kwenye resi ya ubingwa kwa maana ya kupambania hadi hivi sasa.
Hii inaweza ikaufanya mbio, ikafanya mbio za ubingwa ukawa mgumu sana. Maanake ukija kuangalia Simba kwa sasa hivi wameshaona kumbe inawezekana yani. Sasa lakini na uhakika hata Yanga na wenyewe sasa hivi watajipanga, watakuwa serious sana yani, kwa kujua kabisa kama tukipoteza tena au tukidondosha alama tatu nyingine, Simba akibakiza pointi 2 inaweza ikawa ni madhara makubwa kwetu yani. Sasa naweza nikasema ubingwa unaweza ukawa yani ni mgumu sana kwa safari hii, lakini Yanga kama wakicheza katika hali yao ya kawaida wakawa serious, ubingwa unaweza ukawa bado mikononi mwao yani.
Bakari Malima almaarufu kama Jembe Ulaya, mchezaji wa zamani wa Young Africans akiungana nasi na umemsikia akitoa mtazamo wake kuhusiana ni wapi Young Africans alikwama na Simba alipofanikiwa katika mchezo na kuweza kuibuka na matokeo kwenye ligi ya Premier katika siku ya jana. Kwa ambao wanatufuatilia kwa sasa, na Simba Sports Club ni rasmi imevunja ule uteja wake katika siku 1520 tangu mara ya mwisho washinde katika ligi ya Premier kwenye bao la MK14, kwa maana ya nguvu ya mamba kwenye maji, Meddie Kagere ambaye aliweza kufunga pia na Simba ikapata ushindi katika mchezo ule. Lakini tangu mwaka 1965 takwimu zinaonyesha timu hizi zimekutana mara 13 kwa mwezi huu April, ambapo Simba imeshinda michezo minne, Young Africans ikishinda mitatu, wakati michezo sita iliyobakia ikimalizika kwa sare. Na katika michezo hiyo safu ya ushambulizi ya Simba imefunga mabao 15 na Young Africans ikifunga 14. Na huu unakuwa ni mchezo wa 36 kwa timu hizi kukutana katika ligi kuu bara kwa siku ya Jumapili tangu mwaka 1965, ambapo takwimu zinaonyesha Simba imeshinda michezo 10 na kupoteza 7, huku 19 ikimalizika kwa sare katika michezo ya ligi kuu ama michezo ya Kariakoo Derby ambayo imechezwa katika siku ya Jumapili. Naomba tuelewane vizuri kwa ambao wanatufuatilia.